Utawala wa kijeshi wa Burkina Faso ulio chini ya rais wa taifa hilo Ibrahim Traore umefutilia mbali tume ya uchaguzi nchini humo ikiitaja kuwa ni ufujaji wa fedha. Baada ya kufuta tume hiyo, Traore amesema wizara ya mambo ya ndani itashughulikia uchaguzi katika siku zijazo, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. Tangu utawala huo ulipoingia madarakani mnamo Septemba 2022, viongozi wake wameanzisha mageuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuahirisha kwa uchaguzi ambao ungesababisha kurejea kwa utawala wa kiraia. Uchaguzi mkuu uliotarajiwa kufanyika mwaka jana uliahirishwa baada ya serikali ya kijeshi kuongeza muda wa mpito kwa demokrasia hadi Julai 2029 na kumruhusu kiongozi Kapteni Ibrahim Traore kusalia madarakani na kuwa huru kugombea uchaguzi ujao wa urais. Shirika la habari la AFP limemnukuu waziri wa serikali wa wilaya Emily Zebo akisema kwamba tume ya uchaguzi iligharimu serikali takriban dola 870,000 kwa mwaka. Kufuta tume hiyo kutaimarisha udhibiti wa mchakato wa uchaguzi na wakati huo huo kupunguza ushawishi na sapoti kutoka nchi za kigeni, hasa nchi za Magharibi, aliongeza. Kamanda wa AFRICOM wa Marekani Jenerali Michael Langley amewahi kusema mbele ya kamati ya kijeshi ya Seneti ya Marekani mapema mwezi Aprili kwamba utawala wa kijeshi unaotawala Burkina Faso unatumia rasilimali za nchi hiyo, hasa dhahabu, kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe badala ya kuwalinda raia. Kauli hiyo ya Jenerali Langley ilisababisha hasira na mshtuko miongoni mwa watu wa Burkina Faso na nchi nyingine za Afrika ya Kati na Magharibi na hata nje ya ukanda huo. Serikali ya Burkina Faso ililaani kauli hiyo iliyotolewa na uongozi wa kijeshi wa Marekani ikisema inalenga kuharibu taswira ya nchi hiyo. Kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, wasanii, wanaharakati, viongozi, vijana wa Kiafrika na hata wa Marekani weusi walionyesha hasira zao kutokana na kauli iliyotolewa na jenerali huyo wa Marekani. Ikumbukwe kuwa mnamo Aprili 30 mwaka 2025 maelfu ya watu walikusanyika katika uwanja wa ndege wa Mapinduzi mjini Ouagadougou kumuunga mkono rais wa mpito Kapteni Ibrahim Traore. Uungaji mkono huo mkubwa wa kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore unakuja wakati wa mvutano kuongezeka kati ya nchi hiyo na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, shutuma za ufisadi alizotoa Jenerali Langley dhidi ya rais wa mpito Kapteni Ibrahim Traore badala ya kudhoofisha utawala wa kijeshi wa Burkina Faso zimeimarisha hadhi na mvuto wa kiongozi huyo wa kijeshi ambaye umaarufu wake umevuka mipaka ya kitaifa. Katika miaka kadhaa, Burkina Faso imekumbwa na mashambulizi ya wapiganaji wa kijihadi yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwafikisha zaidi ya watu milioni 2 kuwa wakimbizi wa ndani. Alipochukua madaraka mnamo Septemba 2022, Kapteni Ibrahim Traore aliahidi kuwa mapambano dhidi ya ugaidi yatakuwa kipaumbele chake kikuu. Alianzisha kampeni kubwa za ajira za kujitolea katika shughuli za ulinzi za taifa, akiongeza operesheni za kijeshi na kuimarisha uwezo wa vikosi vya ulinzi. Utawala wake wa kishujaa dhidi ya makundi yenye silaha ulileta uungwaji mkono mkubwa kutoka katika kundi kubwa la wananchi. Hata hivyo, umaarufu wa Traore unazidi kuongezeka miongoni mwa utawala wa kijeshi na raia, huku akifanya mageuzi makubwa ya msingi yanayovutia sehemu kubwa ya jamii. Traore aliimarisha msimamo wake wa kupinga ubeberu, ambapo alikosoa vikali uingiliaji wa madola ya Magharibi, hasa Ufaransa. Tarehe 1 mwezi wa 4 2025, wakati wa hafla ya kitaifa, Traore aliwahi kuonya kwamba hatutakuwa na huruma wala msamaha kwa watu wanaotaka kuzuia maendeleo ya taifa letu. Kapteni Traore amekuwa ishara ya upinzani dhidi ya ushawishi wa mataifa ya Magharibi, hasa Ufaransa, na jambo hili limepokelewa vyema na idadi kubwa ya vijana wa Burkina Faso. Msimamo wake wa kimapinduzi na kujizatiti katika Umoja wa Afrika unavutia wengi, hasa watu wa Burkina Faso ikiwemo vijana. Traore kwa upande mwingine anatawala katika mazingira hatari ambapo yupo katika uwezekano wa kupinduliwa muda wowote. Hali ya usalama nchini Burkina Faso imezorota tangu Traore achukue madaraka, na idadi ya vifo vinavyotokana na mashambulizi ya wanamgambo wa Kiislamu imekaribia kuongezeka mara mbili katika kipindi chake cha uongozi. Jeshi la Burkina Faso limepata hasara kubwa. Mamia ya wanajeshi wameuawa katika mashambulizi mwaka 2024, huku idadi ya watu wakilazimika kuhama kutokana na ukosefu wa usalama kuongezeka hadi zaidi ya 10% ya idadi ya watu. Kapteni Ibrahim Traore mara kwa mara ameelezea wasiwasi wake kuhusu juhudi za kimataifa ya kigeni ili kujinufaisha na utajiri wa nchi hiyo. Na sasa Traore ameacha ushirikiano wa usalama na mataifa mengi.
Ya Magharibi. Ibrahim Traore amezaliwa Machi 14 mwaka 1988. Ni afisa wa jeshi na mwanasiasa kutoka nchini Burkina Faso. Traore ameshika madaraka kama rais wa mpito wa Burkina Faso tangu mwaka 2022, akimwondoa rais wa mpito Paul Henri Damiba kupitia mapinduzi ya kijeshi. Akiwa na umri wa miaka 37 tu, kwa sasa yeye ndiye kiongozi wa pili mdogo zaidi duniani. Katika kipindi chake cha uongozi, Traore amejaribu kuiweka nchi yake mbali na mamlaka za zamani za kikoloni ambayo ni Ufaransa pamoja na nchi nyingine za Magharibi. Hii ni Msasa Media.